Pigia Eunice makofi. Asante sana Eunice, Mungu akubariki. Ni wimbo mzuri na pia ni ombi lake. Mungu atusaidie kufikiria kama vile angetaka tufikirie, tusaidie kuenenda vile angependa tuenende. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jina ni Kingston Irungu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Faith Wambui Gatimo, unatakikana pale kwa Canopy. Kulikuwa na mahali mlikuwa mnaenda, mwenzako anakutafuta. Faith Wairimu Gatimo, pale kwa Canopy unatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wetu. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tunakuomba kwa heshima uweze kusimama kwa miguu yako tukaweze kujuana zaidi. Tuko na wageni miongoni mwetu. Naona tuko na wageni. Karibuni sana wageni wetu. Mungu awabariki sana. Mjisikie mkiwa mahali ambapo panastahili, na hapa ni mahali pazuri pa kukua tukishiriki. Kwa wale ambao wanatutazama kwa mitandao mbalimbali, pia nyinyi tunawakaribisha, mjisikie mkiwa mahali ambapo panastahili. Nao members wetu pia tunawakaribisha. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuchagua kukua kwa nyumba yake wakati kama huu. Matangazo yetu ni kama yafuatayo. Kuna maombi yetu ambayo hufanyika hapa kila Friday kuanzia saa 11:30 hadi saa 1, na imekuwa na manufaa sana. Kwa hivyo ningekuomba kama hujakuwa ukihudhuria, unaweza kuwa ukihudhuria, na kama ulihudhuria mara ya kwanza ukaona maybe kuna mambo ya kukufurahisha, siku hizi hauhudhurii, unaweza kutuona kando. Tunaweza kuangalia maybe kama tulikukwaza pahali, ama hujakuwa ukikuja kwa sababu kuna kitu ulitarajia na haiko pale. Tuone kando na tutaweza kutembea pamoja. Sunday inayokuja tarehe 11 tutakuwa na meza ya Bwana pale kwa Youth Church. Tuweze kushika hayo. Brigade Parents, tutakuwa na mkutano na officers wa brigade tarehe 11 Sunday inayokuja, baada ya ibada ya Kiingereza, baada ya ibada ya youth. Mkutano itafanyika pale Youth Church. Wanarika leo wanaosha magari zetu, na ni ombi lao, ni ombi letu. Wakifanya hivyo, usiwache tu hivyo, mnaweza kuwasiliana na wao ukawapatie chochote unaweza kuwa nayo ili wakaweze kuendeleza huduma zao. Kuna Youth Outdoor Bible Study ambayo itafanyika tarehe 11 Sunday inayokuja, na itakuwa pale Lower Run Camp, Ngong Race Course. Kutoka hapa kanisani watakuwa wakitoka hapa kanisani baada ya ibada ya English and Youth Service, na malipo ni 800, inatumwa ama inalipwa kwa treasurer wa youth Felix Omondi. Kujiandikisha inaendelea pale kwa Canopy kwa meza ya wanarika. Kuna seminar ambayo inaitwa Biblical Worship Seminar ambayo itafanyika tarehe 18 mwezi huu wa Februari baada ya ibada ya youth, na imeandaliwa na umbrella ambayo inaitwa Everyone is a Theologian Forum, na ni platform ambayo inatafuta kuelimisha wanarika na kanisa kwa jumla kwa mambo ambayo inazingatia imani yetu. Tea and snacks zitakuwa pale na ni free. Tuko na tangazo la harusi, na sijui kama tuko na Calvin and Birha wako katikati yetu. Karibuni sana hapa mbele. Nikiendelea kutangaza hili watakuwa wamefika.
Mwatangaziwa ndoa kati ya Calvin Mwareri wa PCEA Bahati Martyrs Church, Bahati Parish na Bilha Nyambura Dumia wa PCEA Bahati Martyrs Church, Bahati Parish. Kama kuna mtu yeyote ana sababu ya kupinga ndoa hii, anapaswa aseme wazi kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna pingamizi lolote, ndoa hii itaunganishwa katika kanisa la PCEA Bahati Martyrs Church siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi huu wa Februari mwaka huu saa 4 asubuhi. Hii ni mara ya tatu kutangaza, na barua imetiwa sahihi na our parish minister Reverend Pauline Kanuthu, na ningewapatia mic wakaweze kusema jambo hata kama ni kutualika harusi. Karibuni sana.
Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi ndio Calvin and Bilha. Na harusi ni Saturday ambayo inakuja. Na ombi letu ni kualika hiyo siku muwe pamoja nasi. Ndio tuweze kwa tabasamu zaidi tukiona nyuso zenyu and we celebrate together.
Vile amesema Calvin. Okay, naitwa Bilha Nyambura na mko karibu sana kutembea nasi Jumamosi ijayo, na mko karibu sana as we make our vows before God na mkuwe witnesses. Karibuni sana.
And thank you so much for the support that you have given us. Asanteni.
Tuwapigie makofi. Yes, Mungu awabariki sana. Kuna mtu alisema hiyo imeenda. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini hao wameenda. Tuko na matangazo ya vifo. Katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunatangaziwa kifo cha Simon Kamande Mwangi, ni babake Elizabeth Wangari Ngunjiri, ni wa Marigo East District. Mazishi yatafanyika Thursday inayokuja tarehe 8 mwezi huu mwaka huu kule Kihumbuini location, Gatanga Sub County, Murang'a County. Maombi yanafanyika pale kwa Elizabeth Ngunjiri nyumbani pale Jericho Lumumba kila jioni, na leo maombi yatakuweko saa 10 za jioni. Hiyo ni kutoka kwa Elder Patrick Wambugu. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunatangaziwa kifo cha Stephen Karuoya Theuri, ni babake Stella Muthoni Ngure na John Ngure Mwangi wa Marigo South District. Ibada ya mazishi itafanyika tarehe 9 mwezi huu wa Februari mwaka huu pale Diaine PCEA Church kuanzia saa 5 za asubuhi, na baadaye mazishi yatafuata kwake nyumbani pale Gakinduine Parish, Gakindu Location, Mukurweini, Nyeri County. Na kutakuwa na mkutano wa maombi Wednesday inayokuja kwake Ruse Mwangi pale Jericho Estate. Hiyo ni kutoka kwa Elder Fides Mugambi. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunatangaziwa kifo cha Margaret Wanjiku Gathuku, ni mamake Cecilia Gathuku wa Uchumi Jogoo Road District. Matangazo baadaye tutatangaziwa, ama maelezo zaidi tutatangaziwa baadaye. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunatangaziwa kifo cha Veronica Nyambura Kimani, ni mamake Samuel Robatia na Susan Waithira ambaye ni asha wetu na ni members wa Marigo South. Pia ni mamake Mary Wangechi na Samuel Gatabia ambaye ni deacon na secretary wa PCMF na ni members wa Bahati Morrison. Mazishi yatafanyika Tuesday inayokuja tarehe 6 mwezi huu mwaka huu pale Gikwaine Village, Kahuhia Sublocation, Kiharu Constituency, Murang'a County, na kutakuwa na maombi siku ya leo pale kwa Youth Church baada ya ibada ya Kikuyu. Hiyo tangazo ni kutoka kwa Elder Fides Mugambi na Elder Leonard Muriagoro. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunatangaziwa kifo cha Jennifer Gathoni Kariuki ambaye ni memba wa Bahati West District, na matangazo mengine yatafuata baadaye, na hiyo ni kutoka kwa Elder John Gekera. Na kwa sababu Gathoni alikuwa memba wetu, nitaomba tusimame kwa dakika moja nikialika mchungaji wetu akaweze kuomba na familia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mwenyezi Mungu.